Tupo. Huyo Mwinyi mkuu ambaye mnamshutumu kwa hili, wala hata husiki. Ambaye anahusika ni huyu. Afadhali mwanangu umefika. Maanake msiba mamako unahekaheka kweli kweli. Walikuwa wanashindwa kuzika kwa ajili yako kwa sababu mpaka kaka mjini afanye nini afike. Sasa ushafika, nadhani mambo yatakuwa mazuri. Umefika kwa wakati, utamstiri mama yako. Kikubwa tumstiri mama.
Sawa. Mwili wa mamangu umelazwa wapi?
Twendeni kwa mwenye mkuu.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti. Jina lako limeandikwa gizani, usifike msibani mwana, usije, usije.
Yaani mama, kwanza nikupe pole.
Pole ya nini mwanangu?
Hizo kazi zenu mnazozifanya hizo za kuosha maiti, inaonekana mnapitia changamoto, na ndio maana ninakupa pole.
Kwa nini?
Ulivyoondoka bwana.
Ndio.
Nimekaa zangu ikapita kama siku mbili tatu hivi. Si ndio akaja ule mzee Tupatupa yule.
Namjua.
Akanifuata pale. Sasa hizi tukasalimiana vizuri. Sema akaja style yake ya kinyonge nyonge. Akasema mama hapa kuna jambo hapa.
Ndio.
Mama yupo? Nikamwambia mama ametoka ameenda kijiji cha pili.
Ndio.
Ila hapa nimekuja kuambia kwamba nimefiwa na dada yangu, na kwa sababu hapa ndo najua anapokaga nini muosha maiti.
Ndio.
Ndio maana nikaja kumuulizia. Yeye akasema au hata somba, hata kama mamako hayupo hata wewe.
Sawa sawa.
Unaweza kufanyaje kwenda kuosha? Mimi tena kwa sababu mamangu ndio hiyo kazi ya kwake, nikajitoa kimasomaso nikasema haya, mama siku akiwa hayupo na mimi naenda kufanyaje?
Safi sana.
Haya, tukafunga safari ya mguu mosi mguu pili mguu mosi mguu pili, tukaenda mpaka kule. Nikaingia kwenye chumba cha maiti. Kweli nikaona maiti mama yake Kingo.
Ndio.
Basi sasa natoka naenda kumwambia nani yule mzee Tupotupo. Mzee Tupotupo nataka maji.
Nikaoshe kule, sawa. Akaagiza sijui watu, sijui alienda mwenyewe. Mimi narudi zangu ndani sasa kwenye kile chumba cha maiti, nimwekeke vizuri, nimuoshe mama. Yaani advertise kwanza nafika na pale tu, yani ile naingia tu. Naangalia kwanza maiti imekaa kitako. Mama, mtu alokufa na kaa kitako. Yaani hiyo yote 9.
Aha.
10 sasa. Nimekuta mwili umeveshwa tayari sanda nyeusi.
Sanda nyeusi.
Mwenye mkuu, ujio wetu tuliokuja hapa tumekuja kutaka radhi kwa lile ambalo lilotokea siku ile kwa Tuputupu. Amekiri makosa yake, akaamua aje kwangu mimi yeye pamoja na mtoto wa marehemu dada yake kwa kuja kunitaka radhi. Mimi nikamwambia kwangu haina shida, lakini uliomkosea mwenye mkuu. Kwa hiyo ujio wetu ndio huu tuliojia hapa.
Kwa kuwa mwenyewe yupo, basi ni vyema akazungumza.
Mwinyi, useme kwamba wanasema mkubwa unapovuka nguo sharti uiname. Ukikimbia ni aibu kubwa itakukuta. Nikiri kwamba na mimi nimevuka nguo, kwa hiyo sasa nimechutama, nimekuja kwako. Yale yote yaliyopita naomba tuyazike, naomba unisamehe kwa yote. Nimekiri makosa yangu na nimerudi kwako.
Sijui nianzie wapi, lakini niseme kitu kimoja. Siku zote lisemwalo lipo, na kama halipo basi liko njiani la kuja. Niliona kila kitu, niliona kila kitu, lakini nilifuata kile ambacho ulichokitaka wewe. Binadamu ni wabaya sana baba, na hawapendi maendeleo ya watu. Na hiki ambacho kilichotokea unaweza ukasema ni kidogo, lakini ni kikubwa sana. Niseme tu mimi nimekusamehe.
Babu, mimi nashukuru sana kwa kuweza kumsamehe mjomba wangu. Kwani wewe ndio umekuwa kimbilio letu toka siku ya kwanza mpaka sasa tulipofikia. Na kingine, nini kifanyike ili kumaliza msiba wa mama yangu?
Wacha kurukutanta mantete. Unamaanisha swala la ule mwili uliopo nyumbani kwenu, si ndio? Cha kuwashauri cha kwanza, kabla sijaanza kufanya kitu chochote kile, ule msiba pale muuhamishe.
Mama, yani ile si unajua ile kitete naonaga kwenye movie tu. Alafu ndo unakuja kukuta ile tukio liko pale. Mama, yani kusema kweli viatu nilisahau pale pale, ile speed nilogeuka naye nje.
Yaani mwanangu, ndio ujue kuosha maiti ni kazi kubwa sana. Yaani asikudanganye mtu binti yangu. Si unanielewa? Usione mpaka tunafika umri huu kwenye kuosha maiti tunapambana na vitu vingi. Na kama una roho ndogo huwezi. Manake ndani unapoenda kuosha mwili unakutana na vitu vingi, mauzauza mengi. Si unanielewa? Ni kazi ngumu. Yaani unaishia tu kubaki nalo rohoni na kutoka zako unamstiri mwanadamu mwenzio, kila mtu atajibu kesho kwa Mungu. Lakini kuosha maiti kuna siri kubwa sana.
Yaani mama kwanza pole. Yaani pole, yaani mimi kitu tu nilichokiona siku zile.
Washaniona mimi nafaa kwenye hizo kazi na mimi nafanya vizuri, basi ndio kubwa. Na mimi nikifa leo
Mama mimi sirudi tena.
watakufuata tena wewe, kwa sababu watasema yeye anajua, atakuwa mwanae kamfundisha, anajua.
Haya bwana, mimi mama nimechoka bwana, tuondoke.
Haya, tuondoke.
Lakini kuna jamaa macho yake ni baridi, anaota majumba kwa damu ya mzazi.
Ina maana mkuu unaniambia kwamba uende eneo lingine?
Mtafute sehemu yoyote ile ambayo mnaweza mkaosema hii kwa salama. Sawa? Kwa sababu ile tayari wachawi washainyea. Kwa hiyo chochote ambacho mtakachokifanya ni kazi bure. Ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu.
Tupe tupe. Unaona sasa leo? Maana ulimuuzi mchinja mbwa, sasa wazimu unakurudia.
Bi Maua, haina haja tena ya kulumbana. Kama kukosea ameshakosea na tumeshaomba radhi.
Mimi nadhani huu sio wakati wa marumbano. Hili tayari limeshakwisha. Kwa kuwa mimi ndo mtendewa na nimeshasamehe, basi hakuna shida.
Sawa.
Hai.
Farida, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Maana msiba wa mamangu tunauhamisha, tunaenda kijiji cha hapo ng'ambo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unitizamie hapa nyumbani na pia unitizamie mashambani kwetu, kwa sababu tunayo tena habari za msiba, tunaweza tukachelewa kurudi.
Sawa, hata usijali, hamna shida. Tupo pamoja, leo kwako, kesho kwangu. Kwa hilo ondoa shaka. Maana sisi ndo wasichana hapa kijijini. Kwa hiyo nisipokusaidia wewe nitamsaidia nani? Leo limekutokea wewe, kesho pia na mimi linaweza kanitokea.
Haya, sawa Farida.
Haya.
Daila,
Abe dada.
mimi nasema nashukuru sana. Tena sana. Maana msaada wako sidhani kama ni mdogo. Huo msaada uliotusitiri sisi ni mkubwa sana. Na tumemsaidia sana mwenzetu Tupotupo. Maana tangu mwanzo mimi niko pamoja na Tupotupo. Na hata lilivyotokea hili nikamwambia haina shida. Mimi na mdogo wangu nitaenda kwenda kumuomba. Lakini nashukuru hata vipingamizi wala nini. Asante sana mdogo wangu. Mwenyezi Mungu atakulipa. Maana huyu ndugu yetu tunamstiri sasa kama ni ndugu yetu, kama ni mzazi wetu. Japokuwa wazazi wetu wametangulia mbele zake. Na hao vile vile kama ni suna kwetu tunajipatia sisi wenyewe nini swahabu. Asante sana mdogo wangu. Mwenyezi Mungu akubariki. Uwe na maisha marefu, tuendelee kustiriana. Huyu unavyomuona ni jirani yetu Tupotupo. Na ndo nipo naye mpaka tumefika huko. Bwana Tupotupo, huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo karibu sana.
Na mimi nashukuru kwa kweli dadangu. Yaani unavyoniona hapa tangia msiba umetokea, nilipata taarifa ya msiba. Yaani nilikuwa natembea mimi kama gari la taka. Nilikuwa sijisikii kukoga, sijisikii kubadilisha nguo wala nini, maana nakuta ile mitihani yenyewe inakuja hili, mara inakuja hili, inakuja hili. Yaani hata ule muda wa kusema sasa nikakoga maji sina. Muda huu nikabadilisha nguo sina. Angalau kidogo naona hivi leo baada ya jirani yangu hapa kunipa faraja hii na kuniambia bwana tuhame hapa na nitapata ndugu yangu tena kuhifadhi mwili, ndio kidogo angalau na mimi nimepumua kidogo hivi, hata sura yangu ile unaiona hivi. Kweli nashukuru sana kwa kweli.
Hakuna shida babangu. Ujue msiba tumeumbiwa sisi wanadamu. Alafu pia mimi kukusaidieni nyinyi dada sio tatizo. Na wewe mwenyewe unajua. Mimi nimeyafanya yote haya kwa ajili yako. Na nisipokusaidia wewe, mimi nitamsaidia nani?
Aswa.
Alafu isitoshe mimi binadamu. Mwisho wangu siujui. Inawezekana leo nawasaidia wao, kesho na kesho kutwa na mimi likanipata. Nikasaidiwa pia dadangu. Koo, mimi niseme tu karibuni sana.
Nashukuru.
Tutashirikiana kwa hali yoyote ile. Ila tu Hapa nyumbani kwetu kama mnavyopaona, mazingira bado sio mazuri, maana ndo kwanza vijumba vya tofali vimeanza hivi. Kwa hiyo sijui nitafanyaje fanyaje ili mradi kuweza kuendesha msiba kutokana na uchumi wangu mimi mwenyewe.
Hapana ndugu yangu, usiseme hivyo. Chochote anachokugea Mwenyezi Mungu, hata kama kikiwa kidogo, ndio riziki yako. Kuna mwingine hata hichi hana. Wewe uliopata, mshukuru Mungu.
Asante sana dadangu kwa kunitia moyo. Karibuni jamani.
Usifike msibani mwana.
Bi Maua.
Abe.
Nadhani kwamba baada ya shukrani kwa mwenyeji wetu, lakini naamini kwamba kuna kitu ambacho amekidokeza kile ndio kilichofanya nikuite hapa kwanza tukijadili kwa pamoja. Jirani anasema kwamba hapa kidogo kuna changamoto ya wakazi wenyewe sababu maeneo bado mapya. Sasa naamini katika lile hata swala la uoshaji hapa litakuwa gumu. Sijui tunafanyaje kwenye hilo jina.
Mimi naomba nikuondoe hofu. Swala la ukoshaji niachie mimi. Mimi nitalihangaikia, nitamtafuta mkoshaji, tutakuja kumstiri mwanamke mwenzetu. Kwa hiyo swala niachie mimi, nitalihangaikia. Maana mimi na wewe katika ujirani sasa tushaondoa. Hatuwezi kujua ya Mungu baadaye atatufikishia wapi. Wewe swala wewe usiwe na hofu nalo. Mimi niache nikamhangaikie kwanza kumtafuta mkoshaji.
Ni kweli. Sasa hivi naamini sasa sisi tumeshakuwa ndugu.
Sawa.
Maana kwenye jirani tena nimepita kwa ndugu. Sasa mimi nadhani kwenye hilo sitakuwa na mazungumzo mengi zaidi kwa sababu ni vizuri zaidi tukamfungua mbavu huyu mwenyeji wetu. Kwa wewe ungeenda kushughulikia hilo swala, mimi nikusubiri ili tunafikia wapi.
Sawa, haina shida.
Basi mimi nipo.
Usiku umenyamaza, majonzi yanabubujika, sauti za watu, kilio hakikati, lakini kuna jamaa.
Afadhali nilivyokukuta ndugu yangu. Maana nilikuwa nakutafuta najua nitaenda kupatia wapi. Lakini nashukuru Mungu katusaidia nifanye nini? Nimekuona.
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Za shambani.
Nashukuru.
Nakutafuta ndugu yangu, kuna matatizo.
Usifike msibani mwana, usikanyage kwenye kaya ya mauti.